Allah alituumba kwa lengo moja tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu kwa shughuli zao, nimewaumba wanitumikie mimi, sio kwa jambo jingine. Na miongoni mwa utumishi wao kwangu nimewaambia tekelezeni ahadi. Sasa ukitekeleza hiyo, maana yake umetekeleza ahadi ya Allah ya kumwabudu yeye, ndivyo sivyo? Ndivyo. Niabuduni mimi, ndivyo tutakuabudu Allah. Sasa katika kuniabudu tekelezeni ahadi. Ukiitekeleza ahadi aliyokuahidi, aliyokulazimisha Allah, manake umetekeleza ahadi ya Allah kuwa utamwabudu, ndivyo sivyo? Sasa itakapotokea kuwa hatukumtumikia Allah na si tulikubali, sikiliza siku ya Kiyama Allah atakavyozungumza na watu waliokwenda kinyume na ahadi yake. Atazungumza nao kwa kuwakejeli kidogo, kwa ukakamavu. Kwenye surati Yasini aya 60 anawaambia hivi: alam a'had ilaikum ya bani Adam, sikufunga mkataba na nyinyi wanadamu nikawa nimekuamrisheni na mkanikubalia. Mkanikubalia nini? Nikakwambieni alla ta'budu shaitan, msimtumikie shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika shetani kwenu ni adui bayana, wazi wazi. Sikukwambieni maneno hayo? Ya Rabbi, ulituambia. Wa anibuduni, na kwamba mnitumikie mimi, mniabudu mimi. Sikukwambieni hayo? Ya Rabbi, ulituambia. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka, nitumikieni mimi, njia imenyooka. Ndivyo sivyo? Ndiyo ya Rabbi, ulitueleza. Sasa mmefanya hivyo? Sikukwambieni shetani mimi ni adui waziwazi? Alichukua ahadi kwenu, la aqudanna lahu sirataka almustaqim, nitawakalia njia yako iliyonyooka. Thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim, shetani alisema hivyo, nitawaendea kwa mbele niwazibie na nyuma yao, wa an aymanihim, na kulia kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutowakuta wengi ni wenye kushukuru. Amefanya hivyo, mumemsikiliza. Na ndio huyo huyo anakwambieni bwana, wewe utamsikiliza, sikiliza jamaa bwana, kwani usipokwenda ahadi yako itakuwa nini bwana? Unamtii shetani, unaacha kumsikiliza Allah alikuamrisha. Mmemwabudu shetani. Tuko vizuri ndugu zangu? Kuvunja ahadi manake imma ni kuiabudu nafsi yako, umeacha kumtumikia Allah, au umemwabudu shetani aliyekushawishi ukaacha kutekeleza ahadi, au sivyo hivyo? Unalionaje hilo tunavyoishi nalo leo? Utekelezaji wa ahadi ukoje katika jamii? Kiasi kwamba baadhi ya nyakati mtekelezaji ahadi ndio anaonekana mshamba mshamba. Kwa sababu ukitekeleza ahadi, watu wakikualika, wakikwambia saa 2, wewe utakwenda saa 2. Ukifika wakwambia, ah bwana, watu wakisema saa 2 bwana, maana yake hiyo ndio saa 3, 3:30, 4. Ala, mmeniambia saa 2 nyinyi, kwa nini msiniambie saa 3, 4? Ah bwana, hujui mambo ya kimjini wewe bwana. Kwa hiyo kuto kutekeleza ahadi ndio mambo ya kimjini. Tuko vizuri? Ndio maisha tunaokwenda nayo taratibu haya. Eh bwana, jana tulipatana tukutane, lakini saa fulani bwana. Oh, mshikaji naye bwana, jambo kidogo tu unakuwa mkali. Kidogo tumepatana tukutane saa fulani. Unajua mimi nimeacha mambo yangu kwa ajili ya hilo. Ah, basi pole bwana. Ndio amemaliza hivyo. Na akiondoka hapo anamwambia mtu, ah, jamaa naye ana mind vitu vidogo vidogo, ana mind vitu vidogo. Ala? Yaani ana mind vitu vidogo vidogo. Ndio vijana wa mjini hivyo. Ana mind mambo madogo madogo tu bwana. Ah. Eti ameniambia jana tukutane, sikuenda, basi ndio imekuwa mkali kama ni ana mind vitu vidogo vidogo. Vijana, hiyo maneno hayo sio hayo. Kutekeleza ahadi kunathibitisha utu wako, na tutaulizwa siku ya Kiyama.